Kuna story fulani nataka tufikirie pamoja. So hii story sijui kama umeijiuliza mambo ya hii story ya story fulani iko kwa Bible wanasemanga kwamba eti kulikuanga na party fulani Yesu aliattend na akaunda tei ingine muhadhara, tei ilikuwa imeiva zaidi. So hii story inaenda hivi, wanadai okay, hiyo story kwa Bible venye inadaiwa ni kwamba Yesu alikuwa amealikwa kwa marriage fulani huko mtaa ya Capernaum. So alikuwa pia ameenda na madhake. So venye walikuwa kule wamepiga tu party, I mean marriage, wakapiga marriage, lakini unajua kwa marriage pia, and I think ilikuwa ni kama mtaani kwetu juu kuna venye unakuanga na ile bongigeji inakuanga kwa fence, wanga wanaweza chota pombe tei, wanaweza chota wanapitisha kwa fence. So hiyo story ilikuwa karibu inakaribiana juu una imagine tei ilikuwa imeisha by saa 7. Hiyo tei ilikuwa imekatika juu ilifika masaa ndio hata ndio ilikuwa Yesu anaingilia sherehe na tei imekatika. So ndio hapo sasa wakasema actually hiyo bongi genje, hiyo bongi ilikuwa hapo, hao wamukuru hao. Unajua hiyo squad ya wamukuru wenye wanafikirianga mambo ya party nini, mambo ya hizi marriage, ni wamukuru wale wameiva, wale wazito wale. So hao wazito ndio walikuwa hapo wanafikiria hiyo mambo, sasa itakuwa aje? Unacheki ni marriage na ni lazima teikwe, ni lazima wasee watingike, na kama watingiki hii party basi itakuwa ni hovyo, hata hii marriage hawata recognize. So hii story ilikuwa hivyo. Ni venye tu unajua itategemea na msee mwenye anakunarratia hiyo story. Juu mimi nilinarratiwa hivyo na mkoro wangu. So nasema Yesu ameingilia lakini tei imekatika. Na tei ilikuwa jerikani ngapi? Saba. 7 jerrycans kwa zimeshakatika. So fika hapo na hiyo bongi ya wamukuru hao amechorea nini, tutafanya nini hapa, itakuwaje? Sema okay, kama kulikuwa na mkuru fulani alikuwa na connections kwa familia ya Jesus, alikuwa na connections huko, alikuwa ameshajua kuna venye huyu Jesus anakuanga na capacity fulani ya kufanya mambo zingine haziwezeki mtaani. So akawaibia story, akawaibia kwa ukweli fulani, akawaambia ni aje mbonge na madhake ya Yesu Maria, sasa mbonge na yeye so that I'm convinced kwamba kama naweza fanya kitu. So akaenda akawaambia, nyinyi msikuwe na wasi, mwende tu mbonge na yeye, mwambie issue zenu, problem yenye iko, kama kuna miadhara fulani mumweleze, muone atawasaidia. So unaona sasa hapo ni intervention ya mother. Mother saa ingine anasaidianga, aka intervene. Wamukuru wakaendea Yesu akamwambia ni aje. So unajua hapa ni kwa party na party ya marriage, na unajua nini imekatika, so nisaidia aje? Okay. Mara hiyo akaingia box, akamwambia ni aje? Akapimia, akapimia, mtaa akaona kuna majerikani saba. Okay, akajua bas jerikani saba za kitu kama unajua ki Blue Moon hivi ama ki Redleble hivi. Akajua hiyo hata wakuwe wazito aje hawezani. Akasema poa basi, mjaze hizo majerikani maji, jazeni. Basi akachangamuka, ni aje, ni aje, jaza jaza majerikani zote saba. In a few minutes zilikuwa zimeshajaa. So akamwambia ni aje, tumejaza. Okay, sasa Yesu akakuingilia hapo nini, Piga muujiza hapo, prayer moja zito. Okay. Sasa story iko hapa. Kulikuanga na hawa si pia walikuanga, unajua hata kwa village kuna kuanga, hata kwa mtaa yenu kuna kuanga na ule msee mnajuanga huyu akipima tei hivi, akipiga hata tot, anajua yeye anaweza waambia hiyo ni Blue Moon ama hiyo maybe ni KC ama inaweza sema ni Chrome, so that ujue mna tei gani. So asi Yesu akawaambia ni aje mupime, but before awaambie wapime, pia alikuwa mjanja juu alikuwa anajua hiyo tei imeiva sana. Alikuwa anajua hiyo ni mawe. Alikuwa anajua ni tei kali. So akawaambia ni aje, kuna msee fulani mwenye mnajua huyu ameivia hii mambo ya kutesti tei. Akasema haya basi, kaongea hapo kajua na so and so, au huyo msee ako sawa, huyo mokoro na alikuwa mokoro mokoro hivi. Ndio akaenda hapo akamsaka. Sasa huyo mokoro, kumbuka tei, kulikuwa na tei ndio party ianze, kulikuwa na tei jerikani ngapi? 7. Na zilikuwa zimeisha. Ni kumaanisha na huyu mokoro ndiye ana testing tei. Ni kumaanisha alikuwa asha tei pia. Ndio hii tei iishe. So huyu mokoro kitu alikuwa hana ni copy kwamba kuna tei ingine ilikuwa imeshaundwa. So akaitwa, "Hey, ni aje? Come." Akaambiwa ni aje? Pima. Kapiga tot. Asema, ah, we, ni nini? Ah, akaulizwa ni nini, ni nini, ni nini unawika? Ah, akasema hapana, hapana. Kwa nini? Ni nini si useme? Akasema tei imeiva bwana, imeiva haiwezi kunyweka bwana, imeiva kabisa. Sasa unajua hapo hao mkuru walikuanga na kiculture fulani, tei poa inafaa kuwa iletwe ya kwanza. So that, na hiyo ndio ukweli. Ikiletwa tei ile poa, ile tei poa iletwe ya kwanza so that tei ile ovyo ikikuja baadaye wasee hawatagundua juu atakuwa ameshatingika. So hiyo tei ilikuwa imeiva bana. Huyu msee, huyu mkuru huyu anapima hivi tot wapi? Hata haiwezi shuka, ni ile tei imeiva. Okay. Akasema, oh, after all walikuwa wanajua story yake alikuwa juu, so walimuelezea baadaye wakamwambia ni aje hii tei wameunda tu Isa. So unajua sasa hapo hiyo tei ilikuwa ni kiwine wine ilikuwa imeiva, ni wine imeiva. Sijui ni wine gani hapa tunaweza sema inakuwa imeiva hivyo. Hata hakuna. Labda Muratina ile wanatengenezanga huko mtaani ama Kangara, juu hakuna wine inakuanga imeiva kama hiyo wine waliunda hapo, Yesu aliunda. So sasa mimi nilikuwa na imagine sasa kama ingekuwa sasa saa hii venye tuko huku kwetu huku mtaani ikuwe ni Bongi Genja hapo. So bazenga moja wamemwambia ni aje kama test hii tei. Sasa amepiga tot na unajua venye ndio kwa tumemix, sio Blue Moon nini, Chrome hapo unajua sasa ma Redleble nini yenye unaangukia. So msee amepiga hivi, sema wase, Chrome ni Chrome, hii ni Chrome. Ai, sasa juu anakuanga aminingi rahisi. Sehemu nyingine hapo ni acha wewe. Hebu. Ah, hii ndio unaita Chrome. Nye ujuangi matei hii. Black Label mzee. Hey.